Wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala usisahau nafasi yako ya dunia. Sio kwamba unataka akhera basi dunia uko duniani unasema mimi saizi niko akhera. Uko akhera vipi? Uko duniani wewe? Unavaa ndara wakati viatu vipo. Vipi wewe? Umetingwa. Una mume anakuona uko rafu rafu tu ueleweki. Paka poda bwana. Angalia akhera wakati mume uko pale, wewe uko akhera, yeye uko hapo. Itakuwaje sasa? Uko pale anakuangalia wewe. Wewe kumbe uko akhera. Sasa mtakaa vipi? Lazima kwanza uwepo pale duniani. Anakutizama akuone unavutia. Una gauni lako zuri, una kinguo chako cha namna namna anachokijua yeye tu. Umekivaa hicho. Kikishikwa kinajaa hapa mkononi ndio kimevaliwa ndani hicho. Ndio dunia ya kwako hiyo. Utamfanya yeye akaviangalie kule nje vile. Sasa akuangalie wewe uko duniani. Kwani mtu akiwa duniani akitengeneza ofisi yake vibaya ikapendeza? Sasa si ndio ofisi yako hiyo? Tengeneza ofisi yako ipendeze. Hata kaangalie nani mapokezi, ama kwenda mapokezi mahotelini, mapokezini mtu anamchekea vizuri, lipstick nini, akuone wewe mapokezi wewe. Imekaa vizuri. Usisahau dunia yako ukapuuza ukawa uko akhera moja kwa moja. Hapana. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, nafasi yako ya dunia changamkia, lakini kwa kumridhisha Allah. Hukuambiwa usipake poda yako, paka bwana, lakini mpaka upake mpaka uweke na lenzi jichoni. Poda haipakiki vizuri bila lenzi jichoni ndani. Hivi makeup haipakiki mpaka uweke na kope hivi hivi. Huwa haiendi mpaka makucha yawe hivi, unajikuna kuna hivi. Uende namna ile. La tansa nasibaka min ad-dunya, katika hududi ambazo Allah anaridhika. Tuko pamoja eh? Ewa.